Kumsogeza hatua moja mtoto wa kike asogee katika usawa wa kijinsia. Sasa rais wetu pia amechukua hatua. Mimi nilikuwa nafanya follow up. Moja, unaona ameunda ile Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Watoto na Watu wenye Ulemavu. Lakini pia Mheshimiwa Rais hajaishia hapo. Tuko na ule mpango wa kujenga shule ya sayansi kila mkoa ya mtoto wa kike. Hili ni jicho la Mheshimiwa Rais kwenye kumsogeza mtoto wa kike. Sasa ambacho mimi nakiona, nilitegemea kwa sababu serikali ina huo mtazamo na sheria zetu ziwe na jicho la kutazama jinsia kwenye sheria zake. Sasa ukitazama kwenye sheria hii ya uchaguzi, unaona kabisa waliokuwa wanaandika hii sheria wako blind katika jambo la jinsia. Yaani wako kwenye usingizi kabisa, yani hawakuforesee kwamba kuna kitu kinaitwa kuwezesha jinsia katika uchaguzi. And that is the thing ambayo sisi kama wabunge lazima tusaidie hilo, kwa sababu sheria zinakuja kwetu, tuhakikishe kila sheria inayozungumza kuwaingiza watu kwenye kufanya maamuzi itazame iwe na jicho la kijinsia. Na ndio maana kwenye haya mapendekezo tunasema kwenye tafsiri ya mambo mengi kwenye sheria hii ya uchaguzi, kile kifungu cha 3 kimetafsiri vitu vingi sana. Ukisoma kifungu cha 3 kimetafsiri vitu vingi tu, lakini kimetafsiri maana ya jimbo, maana ya uchaguzi, mkurugenzi, lakini hakuna mahali angalau basi wangesema habari ya jinsia. Wangekuwa na jicho hilo wangelisema kuhusu habari ya hii ya usawa wa kijinsia. Na hii ni kwa sababu mengi yamesemwa hapa, lakini wanawake wanatishwa kuingia kwenye michakato ya kwenda kwenye vyombo vya maamuzi. Mazingira yamewekwa yameinamia upande mmoja. Mwanamke akigusa fomu ya uchaguzi, yaani kuanzia siku hiyo watu wanaanza kumshughulikia individual, sio kwa sababu ya elimu yake, si kwa sababu ya sifa yake, wanamshughulikia kama jinsia ya kike. Sheria lazima ichukue hiyo kama ni jambo la muhimu kwenye chaguzi ambazo tunakwenda nazo. Kwa mimi nasema kwenye kifungu cha 3 ilikuwa ni muhimu sheria ikaongeza tafsiri ya ukatili wa kijinsia ili kusudi tuweze kumlinda mwanamke hasa kwenye eneo hili. Lakini jambo lingine pia, sasa hivi kwa sababu ya mambo ya mitandao, sasa mimi pia nimegombea ubunge, nimegombea na wanawake. Of course kwangu sikufeel hiyo sana, lakini na experience sasa nimekuwa nafanya kazi ya sheria. Wanawake wanashambuliwa sana mitandaoni. Kwa hiyo ni muhimu sheria ya uchaguzi hii ambayo tunaizungumza hapa ingekuwa na kipengele ambacho kinazungumza tafsiri ya ukatili wa kijinsia na pengine na hatua za kuchukua kama makosa muhimu ya uhalifu wa kimtandao kwa masuala ya kijinsia. Ilikuwa ni muhimu sheria ikaweka hicho kitu ili kumpa confidence mtoto wa kike au mwanamke kuingia kwenye mchakato wa kisiasa. Kwa mimi naweza kusema pamoja na kwamba Mheshimiwa Neema amesema kwamba tumekuwa na kauli kwamba vyama vizingatie jinsia. Mwisho wa siku taarifa inakuja wanawake hawakujitokeza. Kauli ya kusema wajitokeze haiwezi kutekelezwa kama mifumo haijaweka ulinzi kwa jinsia ya kike. Kwa sehemu ya kuanzia ni kwenye sheria yenyewe. Tukishaweka kosa kwenye chaguzi kwamba ukigombea kwa kampeni ya kufanya character assassination, kwa kufanya kampeni ya kumchafua mwanamke kwa jinsia yake, wewe mwanaume unakosa sifa ya kwenye uchaguzi huu. Tukienda hivyo itakuwa ni ulinzi mkubwa sana kwa mtoto wa kike. Kwa mimi nilikuwa napendekeza hili jambo hilo. Lakini la pili, kwenye ibara mpya ambayo naomba kuipendekeza pia ni kwamba swala zima la jinsia na makundi maalum. Yapo makundi maalum, kuna walemavu na watu ambao wana disabilities. Sheria ya uchaguzi ilipowekwa hii imeassume watu wote wako sawa. Imeassume yani kama unajenga gorofa kama hapa, kunakuwa kuna ngazi za kupanda kwa miguu bila kujali kuna mtu mwingine hana mguu mmoja. Na tumekuwa tukisema miundombinu yote inayojengwa na serikali Take into account umuhimu wa mtu mwenye ulemavu atafikaje kwenye huduma. Sasa hata sheria hii ya uchaguzi inatakiwa kuwa na vifungu vinavyoeleza watu wenye mahitaji maalum wanawezaje kushiriki vizuri kwenye uchaguzi. Na la mwisho, kwa sababu haya mambo yote ambayo tunayasema hapa yanahitaji uwezo wa tume. Tunaweza kuwa na sheria nzuri ya kusimamia haya masuala ya wanawake kwamba wasitukanwe mtandaoni, kutukana ikawa ni kosa la mtu kumuondoa kwenye uchaguzi, kwa sababu sasa hivi hakuna adhabu ya kumuondoa mtu kwenye uchaguzi kwa sababu ya kumsema, ya kutukana jinsia. Sasa hivi as of now. Lakini tume yenyewe ina uwezo wa kufuatilia haya masuala, uwezo huo inao. Kwa ilikuwa ni muhimu pia kwenye hii sheria ikaweka utaratibu wa kuipa tume uhuru wa kifedha na rasilimali watu wasaidie kusimamia huu uchaguzi ambao utakwenda kufanyika kwenye serikali za mitaa na serikali kuu. Kwa mimi ambacho nakisema ni kwamba hii sheria imekosa jicho la kuitazama jinsia. Kwa ni muhimu haya mambo ambayo nimeyasema hapa, kifungu kipya hiki kiakisi kabisa swala zima la jinsia, kulinda mashambulizi ya ukatili wa kijinsia kwenye mitandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nichangie sehemu hiyo tu kwa sababu baadaye mjadala mwingine utaendelea. Lakini ya kwangu ni hayo.